Machozi na majonzi yamehamia nchini Tanzania, ambapo leo mshumaa umezima, ambapo tunasikitika kwa kumpoteza mtoto Malcom ambaye ni mtoto wa mtangazaji na mchoraji maarufu hapa nchini Tanzania afahamikaye kwa jina la MASOUD KIPANYA. Ikumbukwe mtoto huyu alitumia muda wake mrefu wa maisha kama miaka 12 kulala katika kitanda akiwa anauguzwa. Vile vile Malcom hakuwa ni mtoto ambaye alikuwa ni mnyonge, kwa sababu alikuwa na project zake mbalimbali kama vile project ya kuchangia damu. Alikuwa akitoa ushirikiano sana katika kuhamasisha mchango wa damu. Na watu wengi tulimuona Malcom kwa kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, ndipo tulipomjua. Na vile vile baba yake MASOUD KIPANYA hakuweza kumficha mtoto wake Malcom kwa sababu ya ulemavu wake, lakini aliendelea kushow love kama wazazi wengine wanavyofanya kwa watoto wao. Basi tunampa pole sana ndugu yetu, mchoraji mwenzetu, mtangazaji mwenzetu MASOUD KIPANYA katika kipindi hichi kigumu. Tunampa pole sana na pole ziendee katika familia yake ya MASOUD KIPANYA, vile vile na ndugu jamaa na marafiki. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amin. Mimi naitwa George Mirambo. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Burudani ili uweze kuwa wa kwanza kupata update 2 na 3 ambazo zinakuja leo na kesho na kesho kutwa. Bye bye.